Ikawa Paulo na Sila walipokuwa wakienda mahali pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akawakuta, akawafuata akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu. Paulo akageuka akakemea yule pepo akamtoka. Papo hapo Paulo na Sila wakafungwa gerezani. Ikawa Paulo na Sila walipokuwa wakienda mahali pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akawakuta, akawafuata akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu. Paulo akageuka akakemea yule pepo akamtoka. Papo hapo Paulo na Sila wakafungwa gerezani. Walifurahi siku zote wakaomba bila kukoma, wakimpa Mungu shukrani, kwa sababu hayo yalikuwa mapenzi yake, licha ya mateso waliyoyapitia gerezani. Walimwimbia Mungu na mambo makuu yalitendeka. Walifurahi siku zote wakaomba bila kukoma, wakimpa Mungu shukrani, kwa sababu hayo yalikuwa mapenzi yake, licha ya mateso waliyoyapitia gerezani. Walimwimbia Mungu na mambo makuu yalitendeka.
Tunapozingatia asili ya Mungu isiyopingika, tunaweza kuwa na furaha.
Inayopita zetu, Bwana nitafurahi, kwa maana hakuna jambo litakalokushinda.
Tunapozingatia asili ya Mungu isiyopingika, tunaweza kuwa na furaha.
Inayopita zetu, Bwana nitafurahi, kwa maana hakuna jambo litakalokushinda. Walifurahi siku zote wakaomba bila kukoma, wakimpa Mungu shukrani, kwa sababu hayo yalikuwa mapenzi yake, licha ya mateso waliyoyapitia gerezani. Walimwimbia Mungu na mambo makuu yalitendeka. Walifurahi siku zote wakaomba bila kukoma, wakimpa Mungu shukrani, kwa sababu hayo yalikuwa mapenzi yake, licha ya mateso waliyoyapitia gerezani. Walimwimbia Mungu na mambo makuu yalitendeka. Walifurahi siku zote wakaomba bila kukoma, wakimpa Mungu shukrani, kwa sababu hayo yalikuwa mapenzi yake, licha ya mateso waliyoyapitia gerezani. Walimwimbia Mungu na mambo makuu yalitendeka. Walifurahi siku zote wakaomba bila kukoma, wakimpa Mungu shukrani, kwa sababu hayo yalikuwa mapenzi yake, licha ya mateso waliyoyapitia.